Mmoja chuoni alikivaa kimaiki chake akasahau, alafu kwa spika ndio inayosikika na maiki yake, akatoka nje anapiga stori, tunamsikia, akaenda mpaka nyumbani kwake. Kwa mwisho wa siku ikapotea kimaiki. Sasa na mimi mkiona kimepotea ni mimi. Bwana asifiwe. Tunajifunza somo zuri sana katika siku hizi mbili, na ni matumaini yangu kwamba wewe uliyeko hapa hautaondoka kama ulivyo, na utaanza kuona vile ambavyo watu wanavyochukua mti. Kama unafahamu mti wa mninga au mti ule mweusi unaitwa nini? Mpingo. Mpingo ukiuona ukiwa umesimama una miaka 70, mara nyingi wanaivuna ikiwa na miaka 70, huwa hauvutii kabisa kwenye macho. Kwanza una miba, ni mbaya. Lakini mti huo huo akiuchukua Makonde akawa na patasi yake, anakuwa yule aliye mwenye patasi ana kitu anachokiona wapi? Kichwani. Wakati wewe unaona limti libaya lenye miba miba, yeye anaona kuna Masai ameshika mkuki, alafu Masai pia ameshika na kitu fulani mbele yake, ngao. Alafu anapoanza kutengeneza, unaweza ukachukua muda kuelewa, lakini anaboresha thamani ya ule mti. Akifika mwishoni unashika kichwa, anasema Mungu wangu, nilikuwa nafanya kazi nzuri namna hii. Alafu anamwambia sasa, kama unamtaka huyu Masai mkubwa hivi ni milioni 20. Na ukifuatilia, ni bahati mbaya sana, tuna duka la vinyago liko pale Mwenge, sio moja, maduka ya vinyago. Ninaweza kuamini kwamba hapa wote hatujawahi kwenda kununua vinyago, wananunua wazungu. Kimsingi sisi hatuna hela ya kununua vinyago. Yuko amenunua kinyago hapa. Kwa hiyo tunajaribu kujifunza ni nini? Kwanza lazima utambue kuchonga kitu kionekane unavyoona au anavyoona mchongaji ni mchakato, na huo mchakato hauwezi kuwa kitu cha ghafla. Yaani ni ngumu sana leo liwe limti libaya limekaa pale, mimi ndani ya nusu saa napiga piga tu miruzi fyu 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 fyu, dakika mbili limti limependeza. Inaweza ikachukua hata mwaka mzima mtu anajaribu kuweka ule mti upendeze, na ndicho tunachokiona anachokifanya Yesu kwenye maisha ya nani? Ya Petro. Anakutana na mtu ambaye ameishi kwa miaka tuseme labda 40 kuelekea 50, akiwa kwanza hajasoma, alafu yeye anachojua ni uvuvi na kuuza samaki, alafu anakutana na Yesu. Yesu anakusudia kutengeneza mtu wa tofauti kwa Petro. Yesu anafanya nini? Anaanza kama anatumia patasi tuseme, anatumia kakisu, anamchonga polepole ili atoke Petro ambaye Yesu anamtaka. Sasa upande wa pili wa shilingi unajiangalia na wewe, Yesu amekutoa wapi na alikukuta katika hali gani, na mpaka leo amekuchonga kiasi gani? Sasa alichofundisha dada Elieti ni kama kuuliza unachongeka? Maana kuna changamoto, kuna miti mingine haichongeki, na hiyo ni tunasema sasa kwenye msafara ni wa mamba au wa kenge, kunakuwa na mamba au kenge, nimesahau anatangulia nani. Lakini maana yake nini? Tunaweza tukadhani mwenzetu huyu ni kondoo, kumbe ni mbuzi. Alafu unadhani Yesu anamchonga ili apendeze, kumbe ni limbuzi tu, yani hamna kitu, libeberu linalia, linaleta uvundo tu kwenye katikati ya watu wa Mungu. Ila mara nyingi kama mtu ni kondoo, anapata utayari, anajikuta anaanza kutii, anamuona Yesu tofauti, anaingia kwenye mchakato na polepole anatengenezwa kuwa vile Mungu anavyotaka huyo mtu awe. Sasa wewe unajiona ukichongwa? Hilo ndio swali. Na kama hujioni ukichongwa, Na labda haupo hata kwenye nafasi ya uongozi, kama imetokea umekuja sasa, ni vizuri uyatazame maisha yako uone Yesu amenitoa wapi na Yesu amefanya nini kwenye maisha yangu. Niwachekeshe kidogo, muda wangu wenyewe hautoshi. Nikifeli kufuata somo yangu ndo hili hili. Ila nikisemwa na kiongozi wangu basi tena. Mwaka 92, kwa wale ambao mlikuwa tayari mna akili timamu, wengine mlikuwa hamna, wadogo wadogo, kiliundwa chama cha wanafunzi wanafunzi wa Pentekoste mashuleni kwa jina la Kasfeta. Mnajua Kasfeta ni 92. Sasa sisi shuleni kwetu tuliwaza na sisi tuanzishe Kasfeta mwaka 94. Alafu ikaonekana hakuna wa kuisimamia Kasfeta shuleni. Na mimi nilikuwa mdogo, sasa nikawaza tunafanyaje? Katika udogo huo huo nikasema mimi nitakuwa naongoza. Sikuimba tu. Tutaimba. Tukipiga pambio miaka hiyo, sasa wimbo unaovuma ni Paulo na Sila waliomba. Yaani wimbo si uliishia wapi? Yaani ndio pambio yetu. Paulo na Paulo aliomba milango ya gereza. Tulipiga sasa miaka yote hiyo mimi naingia kwenye uongozi wa Kasfeta shule ya msingi kwa darasa la 4, sijui naelekea wapi kwenye uongozi. Kumbe Yesu ananichonga, anakutana na wanafunzi wabishi, unaenda kwenye ibada wengine hawataki na ni wapendwa, lakini unawabembeleza. Nimefika sekondari ya Azania nikiwa form 1 bado mshamba mshamba, muoga muoga, aliyekuwa katibu wa JUAKWATA pale Azania akataja jina langu. Baadaye akaniambia, nilitamani sana wewe ndio uwe mrithi wa nafasi yangu. Yaani mambo wewe uliyatoa wapi? Nikachagua kuwa katibu msaidizi wa fellowship. Sasa pole pole unaona kuna kamwelekeo kanaenda na Mungu ni kama ananiandaa. Mimi nilikuwa sijui ananipeleka wapi na sitawaambia amenipeleka wapi ili msije mkanipiga mawe baada ya kipindi. Lakini tunachoweza kusema ni nini? Kwenye maisha yangu ninaona mchakato wa Mungu wa kuchonga. Swali kwako, unauona huo mchakato? Au wewe ni mti usiochongeka? Jiulize. Alafu ukijiona wewe ni mti usiochongeka, ni vizuri ufanye maamuzi ya kurudi katika kuanza sasa safari inapoanzia, kumwamini Yesu na kuanza kumfuata na kumwambia, tunaimbaga, Bwana Mungu nimekuja kwako, unifanye kama, kuimba rahisi, upe nifinyange. Si mnaimbaga wapendwa? Nifinya. Au nyinyi mmeacha kuimba wimbo siku hizi? Tunaimba, lakini mara ngapi tunamaanisha lifinyango likianza? Yaani ukisema udongo bu upande huko, jamani, tunaumizana sasa. Na ndio ukweli. Tukianza kufinyanga udongo, sisi tumekuwa maeneo ambayo kwa kuna bonde la mto Msimbazi, maji yanapita rangi haieleweki. Asubuhi kijani, mchana nyeusi, jioni nyekundu. Haya maji yanatoka wapi? Bonde la Msimbazi. Pale kuna udongo. Wale wataalamu wanajua watatengeneze kamdoli ka mtu, kagari, alafu sisi ambao sio wataalamu kazi yetu ni kuharibu. Kwa ile gari jamaa kanyega gari lake zuri, wewe unaenda unaligongesha, likigongeshwa ile udongo linapona, linavunjika. Sasa wewe uko kundi lipi? Unachongeka, unafinyangika, na ndio tunachojifunza kimsingi katika siku hizi mbili. Na Mungu atusaidie anapotufinyanga anavyotaka tuwe, tukubali. Bwana asifiwe. Kwa sababu hatuwezi kumtumikia Mungu vizuri kama hatukubaliani na mchakato wake wa kutuchonga. Bwana asifiwe. Kwa sasa tumepewa ubao. Ubao wetu ni kama zile TV za zamani, nchi 11. Kwa somo la pili lina sasa, mbona mwalimu wetu tangulia unanicheka mwenzio? Linaitwa nani? Nitaandika tu mara moja, ubao wa unitii moyo. Utayari wa kuthubutu. Na tunaendelea na maisha ya rafiki yetu mpendwa Petro. Utayari Wa kuthubutu. Na tutasoma kitabu cha Mathayo sura ya 14 mstari wa 22 hadi wa 31. Lakini tutasoma vipande vipande. Kwa hiyo naomba mtu mwingine tofauti na kaka pale awe ndiye msomaji wa sesheni hii, kipindi hiki mtu mwingine asome. Nani anajitolea kusoma? Kwa hiyo tunaona ukisoma mistari ya nyuma hapo unaona tukio lililotangulia, Yesu ametoka kuwalisha watu 5,000, idadi ya wanaume. Alafu maandiko anasema mara koni tukio limefuatana na kitendo cha Yesu kuwalisha watu 5,000. Kwa mara baada ya kufanya hivyo, anawaambia wanafunzi wake watangulie waende ng'ambo ya bahari, wakati yeye anafanya nini? Anawaaga wale umati walioshiriki kula mikate na samaki. Tuendelee mstari wa 23 na 24. Kwa hiyo baada ya kuwaaga makutano na kuwaambia wanafunzi waondoke na chombo, Yesu anaenda sehemu peke yake kufanya maombi. Na wanazuoni wanaamini kwamba alifanya maombi kama ya kuhani akiwa anawaombea wanafunzi wake. Na hiyo inatutia moyo kwamba hata katikati ya changamoto za maisha yetu tusiogope, tunaye kuhani mkuu anayetuombea mbele za nani? Za Baba. Sawa wapendwa, usije ukaishi kwa wasiwasi. Maombi yako ni ya muhimu, lakini pia yuko anayetuombea kwa Baba ni nani? Yesu Kristo mwenye haki. Kwa hata hapa tunaona akifanya hivyo na aliomba. Alafu mashua sasa imesogea mbali, maandiko yanasema ilisukwasukwa na upepo unaitwa upepo wa mbisho. Swali, upepo wa mbisho ni upepo wa aina gani? Huo hicho kifungu tunasoma mara nyingi sana, si ndio? Tangu mimi niko mdogo kimehubiriwa mara nyingi sana. Upepo wa mbisho maana yake nini? Wangapi hawajui kama mimi? Wangapi wanajua hawataki kujibu? Haya, kwa lugha nyepesi, upepo wa mbisho ni upepo unaokwenda kinyume na uelekeo wa chombo. Kwamba kama unaenda Zanzibar, sasa Zanzibar nimesahau ni uelekeo gani, lakini uelekeo huo huo ikitokea mawimbi yanarudi nyuma, kwa wale mliopanda boti, mimi kuna siku nimepanda boti wakatangazia boti la Azam, tumetoka Zanzibar, wakasema leo kuna mawimbi makubwa, kwa muwe makini, na wakashauri usinywe kitu cha sukari kwa sababu kinarahisisha kichefuchefu. Sasa mimi sikuelewa maneno yao mpaka safari ilipoanza. Tumetoka pale Zanzibar muda sasa mimi nikamwambia niliyekuwa naye tukakae kule juu ambako unapata upepo wa nje. Tukatoka nje tukakaa kule juu, na tulikuwa watu kama watano au sita, sehemu ambao wanakuaga watu 200 hadi 300. Tulikuwa wachache sana kule juu. No, hawafiki 200, kama kwenye 70 100. Sasa tumekaa tuko wachache, ndio nikagundua sasa ule upepo unamaanisha nini. Sasa nikawa nasema kuliko nife natazama, bwana nife nimefumba macho. Kwa kweli nilifumba macho umbali mrefu sana, kwa sababu nikawa naona hali ni mbaya. Niko kule juu, kuna muda boti lilipiga mpaka maji yakanifikia pale juu nilipokuwa. Nikasema hii biashara hii, kwenye meli hamna hata mkanda nifunge seat belt. Yaani angao niwe pale pale nisitoke. Lakini ashukuriwe Mungu tulifika salama. Ndio mnaniona hapa leo, maana tungezama ingekuwa hatari sana. Kwa wakiwa sasa katikati ya msukosuko huo, jambo la kawaida hapo ni nini? Ni hofu. Ile siku mimi niliogopa, niwahakikishie. Niliogopa, alafu nikagundua kumbe sina rafiki. Niliyekuwa naye pembeni yangu na yeye pia anaogopa na hana cha kunisaidia. Nilifumba macho nikawa nawaza na achaje familia yangu sasa. Ndio hiyo sasa. Usianze kuweka siri, kuna watoto. Unawaza sasa mke wangu anabakije duniani hapa. Mambo haya magumu nyie mjue. Hofu inaingia. Sio kama umewahi kukutana kwenye kipindi kwenye maisha yako ambacho unapata hofu mpaka unahisi pengine asubuhi haitafika na kwa nimeondoka. Nyie hamjakutana na mazingira kama hayo? Yaani inatokea, yani kwenye maisha kama we huna hofu kabisa tukakupime, unaonekana una shida.
Pengine una hali ya uchizi. Unajua ukiwa mtu mzima huko timamu, hofu zinatokea. Yaani kuna wakati mambo hayaeleweki, kuna wakati unaumwa halafu huelewi hiki ninachoumwa ni cha kawaida au ishakuwa kansa hii. Yaani unaenda hospitali huku, na rafiki yangu mimi alikuwa anahisi ameathirika. Yaani ile kabla hajaenda kupima alipoteza kama kilo 20 hivi. Yaani aliisha kabisa. Anaenda kupima, dokta akamwambia mimi naweka 20,000 wewe hujaathirika. Una shida kichwani, sio kwenye damu. Na wewe weka 20,000 tukupima, kama hauna unachukua zote mbili. Na kweli mpaka leo jamaa yumo na hajaathirika, ila alipata hofu. Sasa wanafunzi wako peke yao katikati ya bahari, nini kinatokea? Hofu inaingia. Alafu sasa katikati ya hofu, wanapoona chombo kimesukwasukwa, upepo unawarudisha walikotoka. Na kumbuka hiyo ni mashua jamani, sio meli kwamba ni kitu kikubwa. Mashua, mimi binafsi nimepata mara moja boti fulani sio kubwa sana kwenda Mafia, unawaza mara kumi kumi, tunafika au tunaishia hapa? Na wanatushauri sasa, jamani, mabegi yenu yaweke kwenye mfuko wa lambo, maana yataloa. Sasa hiyo maisha hayo ni magumu sana. Yaani unajua unakaa mle ndani, unachoomba Mungu uone nchi kavu mbele yako, kwa sababu hali ni mbaya. Sasa ukisoma sasa mstari wa 25 mpaka wa 27, naomba nisome haraka haraka. Wakati wa zamu ya 4 ya usiku, Yesu akawaendea wanafunzi wake akiwa anatembea juu ya maji. Wanafunzi wake walipomwona akitembea juu ya maji, waliingiwa na hofu kuu, wakasema ni mzimu, wakapiga yowe kwa kuogopa. Lakini mara Yesu akasema nao akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Bwana asifiwe. Sasa una hofu ya mawimbi, alafu ghafla katikati ya mawimbi unaona kuna mwamba anakuja juu ya maji. Yaani tuongee ukweli, ningekuwa mimi pengine ningekuwa wa kwanza kutangulia kwenye maji, tusije tukafa na tukaliwa na chunusi. Hizo imani tumekuwa tunazisikia sana. Wakapiga kelele wakiwa na hofu, lakini Yesu anafanya nini? Yesu anawaondoa hofu kwa kujitambulisha. Hiyo ni kusema kama unamfahamu Yesu, hata katikati ya hofu, unapokumbuka Yesu ni nani, hofu inaanza kufanya nini? Kupotea nguvu. Kama ufahamu wako kuhusu Yesu ni mdogo, changamoto unayo. Na hiyo ndio shida ya Wakristo wengi na viongozi wengi. Hofu tu itatukuta tu kwenye maisha, lakini unamfahamu unayemfuata? Unamfahamu kiasi gani? Na Yesu anatumia neno gumu sana, anawaambia msiogope, ni mimi. Neno anatumia pale ni ile ambayo alitumia pia kwa Musa kusema mimi niko ambaye niko. Kwa anajitambulisha kama Mungu. Na jambo la kushangaza sana ambalo nimelisoma jana wakati nasoma hizi notes, nilishangaa kumbe maandiko yanaweka wazi anayetembea juu ya mawimbi ni Mungu peke yake. Kwa Yesu kutembea juu ya bahari ni kitendo cha kuambia wanafunzi wake, mimi mnayenifuata ndiye Mungu wa mbingu na nchi. Sasa ukiwa na huyo unaogopa nini akitaka kukuchonga sasa? Si utulie akuchonge? Jamani, wangapi wanaendaga saluni kunyoa nywele? Mimi sijaenda muda mrefu kidogo. Ukienda saluni huwa unaanza kutaka kujua, uniambie umesomea wapi kunyoa, una uwezo kiasi gani wa kunipatia, nikitoka nitakuwa nimekaa upande upande, sentabuti imekatika au nimenyoka. Mna maswali kama hayo? Kwa nini? Tunaamini anajua. Sana sana utamwambia tu upunguze zaidi za huku, alafu hapa uache imesimama simama hivi. Tumeelewana? Eh. Alafu unakaa pale tuli, yani na mwingine mpaka anasinzia. Sasa huyo ni kinyozi ambaye anaweza akakosea. Mimi nimewahi kukosewa nikatoka pale, mtu akiniona nakuja mbele anahisi kama anaenda huko. Sasa tunaye anayetuchonga sisi ni Mungu wa miungu. Kwa nini tusitulie tumwache atuchonge, tuwe anavyotaka yeye tuwe? Bwana asifiwe. Kwa Yesu anajitambulisha kwa wanafunzi wake na anawaambia msiogope, msiogope. Kama uko hapa una hofu kwenye uongozi wako, kuna mambo yanakusonga songa, hujiamini, taarifa ni moja tu, usiogope. Kwa nini? Anayesema usiogope ni Mungu wa miungu, na yeye ndiye ambaye anataka Afanye kazi na unajua hii kazi sio yetu kimsingi, mnajua eh? Mnajua uongozi wa Kristo sio wa kwetu. Tunafanya kazi ya nani? Ya aliyetuita. Ukitaka kufanya kazi yako ndio shida zinapoanzia hapo. Na ndio tunakofeli, tunapata pancha nyingi sana. Halafu baada ya Yesu kusema maneno hayo, sasa tunayemsoma Petro ndo anaibuka sasa na uthubutu wake. Anasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niambie nije kwako nikitembea juu ya maji. Yaani wewe si ni wewe Yesu? Kama kweli ni wewe, niruhusu nije. Sasa tunapoongelea imani tunasema nini? Imani ni kufanya kile ambacho Mungu amesema na sio kwenye mawazo yako. Tunaelewana wapendwa? Imani usije ukasema mimi nina imani naenda sijui wapi nafanya 1 2 3. Kuna watu walifanya hivi wakaishia kufa kwa sababu ya ujinga tu. Sasa usifanye mambo kama mtu ambaye hana akili. Sisi leo tunafuata neno la Mungu linachosema. Petro alichofanya, aliomba mwaliko wa kufanya kitu cha kipekee. Hapo sasa ndio tunarudi kwenye utayari wa Petro. Kuna watu hawako tayari kufanya vitu vya kipekee kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Hivi mnajua uwepo wetu sisi ni kuujenga ufalme wa Mungu na sio kazi nyingine. Sio ufalme wangu, sio jina langu, yani sio nitoke hapa kila mtu Joshua, Joshua, Joshua. Nikisimama mbele yenu nikitoka mseme Yesu, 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 Yesu. Maana ndo anaenda kwa kuinuliwa, sio mtu mwingine. Kwa ombi la Petro ni anaomba mwaliko wa kufanya jambo la kipekee, jambo la tofauti. Na hiyo sasa ndio kuonyesha Petro ameendelea kuchongeka. Lakini je, kichongeo au ile sanamu Mungu anayotaka imekamilika ya Petro? Ilikamilika? Si mnamjua Petro? Si mnamjua Petro? Ukiendelea kusoma Biblia unagundua Petro hakunyoka mapema, yaani mpaka Yesu anafufuka ndio Petro anabidi amaliziwe kazi iishie wakati Yesu amefufuka. Kwamba bwana wewe brother unanipenda kuliko hao? Sasa ndio, unajua kabisa pia. Kumbe sasa kidogo ninayemtaka sasa ashakuwa. Ndio akamwachia majukumu pale mwishoni. Sasa huko nimeenda tu kuwaonjesha. Lakini Petro anaomba kufanya kitu cha kipekee, na hiyo inatuonyesha sisi ili tuweze kufanya kitu cha kipekee lazima tuwe tayari kukabili hofu zetu. Hofu zipo, unazikabilije? Mwaka 2007 nilichaguliwa kuwa kiongozi wa TAFES mkoa wa Morogoro, katika mambo ambayo sikuwahi kuona, sikuwahi kuwaza. Halafu wakanipa kazi ngumu zaidi. Baada ya kuwa kiongozi, wakasema ndani ya wiki 2 uongozi mpya muandae sherehe ya wanaomaliza. Alafu wanatuambia tunawakabidhi mfuko wa hazina wenye shilingi 0. Mfuko hauna hela, alafu tuandae tukio wiki 2. Kama kuna kipindi nilipimwa hofu na imani, ndio kipindi hicho. Kwenye akili yangu niliona kabisa hii ngoma hii, hawa jamaa wanachotaka kifanyike hakiwezekani. Yaani kibinadamu ni kama kuvua samaki ambao Petro aliambiwa avue, kiuvuvi haiwezekani. Kwa sababu wewe unawatafuta watu saa ngapi, uwaambie waje, utafute hela ya kuwalisha. Yaani mambo ni mengi mno, muda hautoshi. Alafu nikiwa katikati ya hofu hiyo nikasikia sauti ndani kwamba kumbe hauniamini. Nikasema we, nisikuamini tena? Mimi nakuamini. Sema sasa wasiwasi uko wapi? Ilibidi nipambane na hofu, nikabiliane nayo. Nasema sasa hapa ni kama mimi kama Petro sasa. Umesema wewe ni Bwana, basi niruhusu nitembee juu ya maji. Turuhusu tufanye. Na tulibishana na viongozi wenzangu mpaka wakasema mimi nina matatizo. Walisema tuseme watu 60 wanakuja. Mimi nikamwambia 60 ni wachache, watakuja zaidi ya 60. Tuweke kama 80 hivi. Na walinibishia. Na siku ya tukio walifika watu 83. Wakaniuliza, wewe ulijuaje watakuja 83? Nikamwambia mimi sikujua, mimi najulia wapi? Sasa moja ya sifa ya kiongozi ni kuikabili nini? Hofu yake. Alafu jambo linalofuata, Yesu anamwambia nini Petro? Anamwambia njoo. Na Petro akatoka kwenye chombo akaanza kutembea juu ya maji akimwelekea nani? Yesu. Kwa Kwa Petro anaonyesha kwa mara nyingine tena utii. Sauti ya Yesu anamwambia njoo, katikati ya mawimbi, katikati ya upepo. Alafu Petro anashuka. Unajua kukanyaga maji sio mchezo. Kuna mambo mmoja juzi juzi na jamaa anasema Yesu alifanya maji kuwa lami. Hiyo sentence sio ya kweli, mnajua eh? Uligeuza bahari lami kwa kujiamini ukatembea. Bahari haikuwa lami, bahari ilikuwa bahari. Ila mwenye bahari yake alitembea juu ya bahari. Sawa wapendwa, usifundishe watu ukawaambia Mungu alibadilisha bahari ikawa barabara. Haikuwa barabara, ilikuwa bahari. Kama unaweza kubadilika, nenda wewe bahari, nenda hapo, si bahari iko sio mbali hapa Dar es Salaam, nenda katembee juu ya maji. Wako watu wanafanyaga hizo mambo, wanajikuta nao ni Mungu, anataka kuwaonyesha imani yangu. Sisi imani yetu ni ushahidi kwamba Yesu anaokoa. Hizo nyingine ni itokee nyongeza. Usitafute nyongeza, utapata shida sana. Na Mungu atusaidie sana hilo eneo. Kwa Petro anafanya, anatii na kufanya uthubutu mkubwa. Anaonyesha utayari wa kuthubutu kwa kushuka na kuingia au kutembea juu ya maji. Na hiyo ni kusema kuwa kiongozi kunahitaji hatua ya ujasiri ya imani. Msidhani ni rahisi mama kutoka alikokuwa kuja Ulongoni B. Kwa nini? Kwa panaitwa nini? Kwa Umela sijui. Halafu katikati ya maeneo haya anunue kiwanja kama ni yeye walichanga, ajenge jengo. Hiyo ni hatua ya uthubutu, acheni mchezo. Kuna watu hapa wa miaka 10 unatishia tishia tu, mimi nina utumishi mkubwa. Fanya tuone. Mimi nao umejificha ndani. Uthubutu ni kutoka kwenye boti na kumwambia Yesu natembea juu ya maji. Haleluya. Na ni hatua ya ujasiri ya imani. Tatizo la Petro sasa inakuja mstari wa 30 na wa 31. Petro akati anashuka kwenye boti anamtazama nani? Yesu. Sawa eh? Sawa wapendwa? Anamtazama nani? Yesu. Alipotembea hatua kadhaa kwenye maji aliona nini? Maandiko yanasema akauona upepo. Imani zetu mara nyingi zinayumbishwa na mazingira nje badala ya kumtazama nani? Yesu. Alipoona upepo mkali, Petro akaingiwa na hofu, akaanza kuzama. Hapo ndio kilio kikaja, kilio kipya. Akasema, Bwana niokoe. Tukawa naimba wanaimba zamani, nishike mkono Bwana Masia, ukiniacha mimi nitakufa. Na angekufa kweli. Kwa tunaimba sana zamani. Na maandiko yanasema nini? Mara Yesu akaunyosha mkono wake na kumshika akamwambia, wewe mwenye imani haba, kwa nini uliona shaka? Hapo sasa anaanza kufanya nini? Kumchonga, kumuonyesha unachotakiwa kuangalia Petro sio mazingira. Nimwambia nenda Mafia, nimefika Mafia kimazingira, yule mchungaji ambaye ana jina kama langu pengine angekuwa ameshaacha. 2007 yuko Mafia miaka kama 10, miaka mwaka huu nimeenda mimi, alikuwa ameshuhudia wa Mafia wawili tu wameokoka. Na katika hao wawili mmoja walilazimisha kumsafirisha kumleta mjini Dar es Salaam kwa sababu walikuwa wanamuua kule.